Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, karibu ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV kufuata tena kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Uva Star News. Wanasemaga siku zote Waswahili kuwa viti ni vingi na kila kiti pia kina mhusika wake, na leo tutakuja kabisa na mwenyekiti wa mziki hapa katika jiji na tarafa la Uvira ambaye ni mkurugenzi kabisa wa Uva Unit, ambaye tutakuwa naye, tutapiga naye mastori kidogo kuhusiana na vitu hivi na vile. TV ni Uvira News TV, usisahau kushare pia kulike na kusubscribe. Niite AOG, utakuwa bado hujakosea.
Usisahau kulike, kufollow, kucomment na kushare ili uendelee kupata habari za kila siku.
Bwana Freedom, karibu.
Ya, nashukuru sana chakaribia.
Naam, asante sana na kuna furaha kubwa sana kuweza kukutana nawe leo kwenye exclusive kubwa kama hii ya Uvira News TV kwa siku ya leo.
Poa, na mimi vile nashukuru mara ya kwanza ingia kwenye Uvira News TV.
Yeah.
Nafurahi sana, iko fresh.
Asante sana. Na siku ya leo kabisa ilikuwa lengo na madhumuni kuweza kuzungumzia vitu ambavyo ni kuhusiana na Uva Unit, jinsi gani mziki unaojiendeleza, mziki wa sasa na jinsi mziki ulikuwa uko hapo awali ni zamani, utofauti gani uko kati ya mziki wa sasa na ule mziki ambao ulikuwa zamani na mabadiliko ambayo yanakuwa sasa kwenye mziki.
Ya, kiukweli kama gisi ameanza muziki wa nyumbani hapa Uvira na leo kwa tofauti kubwa sana.
Yeah.
Kwa zamani tulikuwa tumeanza muziki tulikuwa wadogo sana. Tulikuwa wadogo lakini siku baada ya siku wasanii wanazalika, muziki unakoma.
Yeah.
Na nikiongelea muziki wa zamani ilikuwa hauko mdogo, ilikuwa nakoma.
Yeah.
Na kitu ashukuru Mungu kwa siku ya leo vile vile tena kwa kweli mabadiliko kubwa sana zaidi kufuatana, yani tofauti na zamani.
Na zamani ya.
Yeah.
Na kitu gani labda kuna wasanii ambao hawajagujua Uva Unit na wasaidia na nini mpaka wenyewe kuweza kuingia katika msanii, kwa sababu kuna watu ambao wanaingia hawajajiorodhesha kwenye kitu kikubwa kama hiki hapa hivi, kwa sababu hilo inakuwa ni fan base ya msanii kuweza kujulikana. Kama kujulikana lazima apitie huku kwenu kunako Uva Unit.
Yeah. Najua kuna baadhi ya wasanii hawajitambui uko wapi.
Yeah.
Najua Uva Unit ni umoja wa wasanii wa Uvira nzima. Sio Uvonti ya kwangu ama ya Bigiali ama ya Mama Kanji ama ya kwako.
Yeah.
Ni wasanii wote. Unajua sehemu zote umoja wa wasanii hakosekanagi.
Yeah.
Na panapokuwa umoja kuna nguvu. Kufanya muziki peke yako haitasumbua, lakini ujue ile umoja ina maana yake, ipo siku ipo day itakusaidia.
Yeah.
Na ndio maana hii New Uva Unit ni kwa minajili ya kusaidia msanii na yani mwanamuziki na muziki wake.
Yeah.
Ushaona? Alafu kuna baadhi ya watu wengine bado wanazidi kuzubaa, na wakati vitu inaendelea, itafikia wakati vitu shaendelea kuingia mwenyewe na kwa vitu ya ajabu ajabu, kisha inakuwa oh si je savais, inakuwa nyuma sana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini nitaongelea wasanii wenye kuanza muziki wa leo waje waungane na Uva Unit.
Yeah.
Njoo kundi yenye naangalia sanaa ya Uvira, hakuna mbili kama Uva Unit. Zingine zingine ni makundi tu kama vile kundi yangu TNP Soul, kama kundi Madereva, kama kundi Black Man, lakini ya Peace Music, lakini Uva Unit ndo, yani ndo mama, ndo mmoja wa sanaa yenye na Uvira na Kongo na Ulaya wanajua.
Yeah. Peace Music na yeah. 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 Na kitu kingine ambacho labda wewe kwako unawazia na nini kwa wale wasanii ambao hawataki kuja kujiandikisha Uva Unit, wanakuwa wanavimba masikio na kitu gani?
Mimi nafikiria ni uvivu tu.
Yeah.
Ni uvivu. Nasikia kuna baadhi ya wasanii kama yuko hapa na anatia uvivu, lakini akikuwa nje ya nchi, akikuwa nje ya Uvira, anasikia raha ya kuwa ya kujiita mwanamuziki wa Uva Unit.
Yeah.
Yani baadhi ya wengi sana tunajua akikuwa hapa anafanya kiburi, mafieri, mimi Uva Unit ya. Lakini akitoka nje, akikutana na mtu wa Uva Unit, yuko na ile kadi ya Uva Unit, naye anajisifia na mimi niko natoka Uvira. Unajua ukienda leo Kalemi, ukienda Baraka, ukienda mahali pote, watakuuliza vipi umoja wa wasanii Uva Unit.
Yeah.
Hawatakuuliza vipi sijui ingine hiyo atakuuliza.
Yeah.
Ya, najua ndio hivyo. Wakati unajua mwanadamu ni aje, wakati kuna kitu anakisahau.
Yeah.
Wakati kikimtoka anakumbuka. Ndio hivyo.
Kuna kitu gani, the processes gani ambazo msanii anaweza kashika ili aweze kupata ile carte de membre, aidha aweze kujiorodhesha kwenye Uva Unit? Ndio swali langu.
Najua kawaida ni kwanza ni kujiorozesha.
Yeah.
Najua kadi, sasa patia mtu kadi sio mwanamuziki kumbe ni bandi.
Yeah.
Alafu wakati kula nanaswa na kadi ya sanaa Wakati yana iko peke yake sana kama chua vile ina generalize ke wasanii waliiba.
Yeah.
Wasanii ule ni wasanii ni mabandi.
Yeah.
C'est pourquoi kwanza mara kwanza anakuja kwanza anajiorozesha, tuko na mafishi na tuko mwele nani? Tuko ile mwele kazi ya kuorozesha wasanii. Baada ya hapo sasa, unajua sio kila mtu unamwona mrasi ni msanii. Ndio kile kitu tu unataka éviter Uvira.
Yeah.
Sio kila mtu unamwona Madrid anapiga mapocket down ni msanii.
Yeah.
Hapana, sio hivyo.
Yeah.
Msanii anajulikana. Yuna kadi yake.
Ndio.
Na sio kila msanii anaimbaka njoo na kadi. Hapana. Nasikia ni vitu virefu sana.
Yeah.
Bon, nitaprofiter vile kuongea kwa kuwa hivi tuko naenda kufanya sensibilisation Rufungi.
Yeah.
Hivi tunaanza plan nzima. Tunaenda kufanya sensibilisation wasanii. Puisque yote ni Uvira.
Ndio.
Tunaacha pale bureau, fasi yote bureau, tunaacha makadi.
Yeah.
Njoo kwa sasa programu tuko nayo kwa kuendelea sanaa ya Uvira.
Naam, asante sana mkurugenzi wa Uvira News TV. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tunapiga story, najua leo atapata kufunguka na kuelewesha vitu ambavyo vinapaswa kuwa vikiendelea katika sanaa yetu ya hapa nyumbani, na labda kuzungumzia hatua gani ambayo mnakuwa mnashika pindi mnaposikia mziki wa msanii fulani umefungiwa. Je, nyinyi kama wakurugenzi mnakuwa mnafanyaje kwa zile hatua za kuweza radio nafunga mziki, lakini nyinyi kama kongamano la wasanii hamjafikia kufunga ule mziki, kwenu inakuwa inaingiaje akilini?
Yeah. Yeah. Kama vile nikwambia awali ya kwamba nakuwa na roho ya huruma.
Yeah.
Nasikia? Lakini najua huruma ikizidi inaharibu kazi.
Yeah.
Kwanza mwanamuziki ambao radio inafunga muziki wake, sisi wanatuambiaga huyu mtu fulani tumemfungia muziki, umemtambua, tumemtambua.
Yeah.
Na wakati radio nasema baada ya miezi mitatu minne nyimbo yake itapigwa, tunakuwa kwa kura, tushaambiwa kama huyu bwana muziki wake atapigwa.
Yeah.
Unajua radio na sheria zake.
Yeah.
Wakati radio inakamata sheria zake, sisi union hatuzingilia. Hatuenda kwa hatuziambia radio jua unafanya hivi. Mais sisi kama union tunafuatilia dossier. Na kama yule msanii kweli yuko na list, yuko na fiche yake ku union, ule kabisa tutamtetea.
Na makosa. Yeah.
Na kama ni yule msanii mwenyewe nyimbo zake zinafungwa kwa radio na kwetu tumjui.
Yeah.
Na unaweza kuwa msanii unaimba imba unajulikana mitaani hapa, hey, wewe fulani fulani. Kama sisi kwetu hauna fiche, kama ushaja ya ile adhesion, hatuwezi kusemea.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Wakati radio inafanya yake mikataba, sheria zake za radio, kama vile radio, sisi union hatuwezi kataza, lakini sisi tutafuatilia. Jua nini wetu hivi na hivi hivi. Wakisema tunampiniri juu ya hivi. Ni sisi kwetu sasa union turudie sasa tena kwa office ama turudie familia tuchambue ile neno radio alisema siki ni kweli.
Yeah. Yeah.
Aliharibu mazingira ya radio, aliharibu nini?
Yeah.
Unasikia? Kama vile iliyopita ya msanii Reji.
Yeah.
Kuna makosa iko personnel yenyewe angalia union.
Yeah.
Kuna makosa yenyewe angalia msanii mwenyewe angalia sisi union. Na ndio nikwambia tuko mharakati fulani fulani, tuko mharakati ya iko pressé, ya rapide sana juu ya kuorozesha wasanii tuwajue ni wanani wetu.
Yeah.
Shida ziko nyingi, sione wasanii na sione wakati tunaongoza hivi tunasumbuka kuongoza wasanii ama kuongoza vitu vya sanaa ni kazi kubwa sana.
Yeah. Ndiyo.
Ni kazi kubwa sana. Yeah.
Na hapo hapo katika hatua labda msanii amefikia kupata shida na kuweza kufungiwa, kutiwa mbaroni na anajulikana kwenu kuwa ni msanii ambaye ameshajiorodhesha, kwenu kama Uva Unity ni msaada gani ambao mnatoa?
Tuko wa kwanza.
Yeah.
Mimi msanii mwenyewe ashajiorozesha. Yuko na kadi ya Uva Unity.
Ya sanaa.
Hata saa 6 usiku akinipigia simu naendaga. Naendaga. Kwa ule ni wetu. Ule ni wetu. Lakini wewe kama hata wewe njoo bakuita Harakeli wa Uvira.
Yeah.
Banakuita Jackson wa Uvira. Hauna kadi. Hawajiorozesha kwetu ku union. Hata upate shida ufungiwe, sisi hatutatuona. Tutaenda tu kama vile utu.
Yeah.
Kama vile binadamu. Tumemtambua yeye fulani, msanii fulani, lakini sasa hivi jamaa, lakini fuata sheria ya kazi kama yeye kabisa yuko ndani ya orodha ya wasanii, hatuwezi fanya kitu fulani ya ajabu.
Jamaa. Yeah. Yeah. Naam. Asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Najua hapa mnapata kujua na kuendelea kufungikiwa vitu fulani ambavyo mlikuwa bado mnavikosea. Kapita narudi hapa na kwa sababu tuliona kweli na skendo ziko kwa watu sana kuwa tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 mnaandaa kitu ambacho ni kikubwa sana.
Yeah.
Show hiyo sijui mnaandaa mnapangilia vipi na itakuwaje na kiingilio pia ni ngapi?
Yeah, kama kawaida unajua Naitwa Lekapita King Freedom, niko kiongozi tena mwanasanaa, mwanamuziki wa kwanza Uvira kwanza muziki ya Kiswahili.
Yeah. Ndio.
Unajua sheria ya mwanamuziki hawezi fanya miezi miwili mitatu uko chini kama ufanye production.
Yeah.
Kwa kweli tarehe 8 le 8 Mars naandalia wa mama, wa dada, vile vile hata wa baba wasindikiza wa mama.
Yeah.
Show kubwa sana live. Nitakuwa hapo ni Avenue Faza Nganda Sikiasos na kiingilio ni franga 2000.
Yeah.
Mimi nafikiria hakuna sehemu mbili kama na ile. Pale sehemu ya nyama choma pale Avenue Faza na nda bonge la concert, siko peke yangu.
Yeah.
Niko na Seradizo Menizo, the best rapper.
Yeah.
Nitasindikizwa na wasanii wengine kama vile Greji wa Simple, mkali wa Podium.
Yeah.
Nitakuwa na mwanadada Anjbi alitoka bingwa
Yeah, wadi zote mbili.
awadi mbili, yeah, nitakuwa naye pale.
Yeah.
Nitakuwa na kundi Black Man, ni watu wazima na wapendaga sana.
Blackman Sound. El Presidiaro kama kiongozi ya ndio namuona.
El Presidiari ya mzee wa Ufaransa wale kama nani. Nitakuwa na kundi fulani inaitwa Watoto wa Kasai.
Watoto wa Kasai Band, yeah.
Nikiona Kasamende.
Kasamende.
Vile vile nitakuwa na Mr. Fanu Legenda.
Mr. Fan babake, tunamuona sana
Yeah, nitakuwa na Mr. Fanu. Mimi nafikiria kwenye mimi napiga show Freedom, niko mzazi, lazima watoto wote waje.
Yeah.
Sitakatalia mtu, watafika tu pale tutaburudisha kila kitu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, na kapita neno la mwisho kuambia watu wana Uva Unit na pia watu wenye kutufuata mida kama na Uvira News TV.
Neno la mwisho kwanza nasema pongezi na hongera sana kwenye kuleta kitu kama na hichi.
Yeah.
Ni mara kwanza mimi napita kwenye TV online, Uvira News TV online.
Yeah.
Nilikuwa nasumbua hata Majaga Pro why ananashilia hivi. Nashukuru sana. Na mbia wasanii wa Uvira, Uva Unity, peace and love kwa wasanii wote. Na vile vile naambia watu wa Uvira, mashabiki, kwanza tupendane. Tupendane na bila upendo hakuna changement.
Yeah.
Bila upendo hakuna changement. Donc tupendane na tuchanger mentalité. Et c'est ça l'évolution.
Yeah.
Tukichange mentalité tutaona évolution. Wote le 8 mars kunganda Sikia Sauce Avenue Faza nitawaburudisha. Nitapiga acoustic. Wakipenda live nitapiga live, naizoea.
Yeah.
Ikibidi playback nitapiga kila kitu fresh. Nawapenda sana, nashukuru. Naitwa Lekapita King Freedom 53.
Na wanakuambia naitwa Lekapita King Freedom 53.
Yeah.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, najua kabisa sikia sosi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, nakwambia ni siku hizi zinazokuja, usikose pale show Kabambe uweze kuburudika na mziki wa Uvira na mwenyekiti peke yake, nikisema presida wa wasanii wote wa kongamano ya wasanii hapa katika jiji na tarafa la Uvira. Na shukrani za dhati zikuendee ndugu mpenzi mtazamaji ambaye umeendelea kuwa nasi na ukatia bando zako ziweze kutufuata kunako channel YouTube yetu Uvira News TV. Na pia ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa interview mimi pamoja na Lekapita anaitwa hivyo King Freedom kwa interview ambayo tumefanya hii. Najua mko wengi kabisa na mlikuwa wengi kutufuatilia kunako page yetu ya Facebook pia Uvira News TV, na pia Instagram page andika Uvira News TV, pia channel yetu andika Uvira News TV. Usisahau kushare, kulike pia na kusubscribe. Niite Abubakar Kashindi Kamwanya, macho paka hazeki. Mimi ndio yule muhuni nimezaliwa wajinga watano, jipangeni kwa miundombinu ili kuweza kunidhibiti. Watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wanaita AOG. Nyuma ya kamera Moses Majaga Yope, Light Star kwa vizuri anaitwa ni Jeremiah, mwite Jeremiah Rabi, pamoja na kwenye sauti yangu ni kijana Elisha ambaye ameendelea kushikia usukani. Asante sana.
Uvira News TV kwa ajili yako.